Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa kikitrend sana na kila mmoja amekuwa akiongea jinsi ambavyo yeye amekuwa akithinki ni kitu ambacho ni cha Tanasha Donna Oketch kujiita yeye kwamba ni tomboy. E bwana, kitu hicho hapo aliweza kuandika katika posti yake na kusema kwamba yeye anaweza akawa lady, lakini pia anaweza akawa tomboy, na kitu hicho hapo watu wengi wakamaanisha na kukitranslate kwamba Tanasha Donna Oketch anawezekana akawa ni jike dume. E bwana, kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana na watu wengi wakijiuliza ni kwa sababu gani labda Tanasha Donna Oketch ameweza kujiambia hivyo na kusema kwamba yeye anaweza kuwa tomboy, yeye anaweza kuwa jike dume. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho maswali yamekuwa mengi sana kwa fansi wa Tanasha Donna Oketch, na fansi wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa na uchu mkubwa sana wa kutaka kujua ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch amejiita tomboy, wakati Tanasha Donna Oketch ni mtoto mrembo kabisa, anaonekana ni mtoto kisu na anaonekana ni mtoto kila kitu. Eti jamani, kweli mtu eti aanze kusema Tanasha Donna Oketch ni tomboy? It doesn't make sense ya kusema za ukweli. Hakuna mtu yote ambaye atachukulia serious, hakuna mtu yote ambaye ataweza kukubaliana kutokana na issue hiyo hapo, kwa sababu kila mtu anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mrembo, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anajitambua sana, lakini pia ni ngumu sana eti tomboy akaweza kuolewa na Diamondplatnumz au tomboy akawa na mahusiano na Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho ni kigumu sana. So kitu ambacho watu wengi wamekuwa kiconnect dot na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch how comes awe jike dume, lakini haya yote watu wengi hawajaweza kuongea kwa sababu watu wameweza kuongea, bali watu wameweza kuongea kwa sababu tu ya Tanasha Donna Oketch mwenyewe ambavyo ameweza kusema katika posti yake, kwa sababu hapa sio kwamba eti mtu anaongea vitu ambavyo labda hana evidence navyo, lakini utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameweza kuongea kwa mdomo wake, wala hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kumforce kwamba aongee kama yeye ni jike dume. E bana, kitu hicho hapo kimeweza kuleta tafurani kwa sababu mashabiki wamekuwa wakitaka kujua kwamba jamani, huo utomboi wa Tanasha Donna Oketch uko wapi? Kitoto kizuri vile alafu eti kinajiita tomboy. E bana, Tanasha Donna Oketch naye amekuwa na vituko vyake vingi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye Tanasha Donna Oketch. So pia watu wengi kusema kwamba labda Tanasha Donna Oketch ni jike dume hivi na vile, watu hawajakurupuka tu wala watu hawajasema kwa sababu wao wameamua kusema, bali wamesema kwa sababu ya vitu ambavyo vimeweza kutokea, na vitu vyenyewe ameweza kusababisha mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hauwezi kummind mtu wala hauwezi kumwataki mtu na kusema kwamba labda mtu atakuwa anamdharau Tanasha Donna Oketch, mtu atakuwa anamfanyaje Tanasha Donna Oketch. By the way, Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameamua kujiita hivyo like a tomboy. Sasa wewe kama utakuwa unataka kusema nini wakati hali ya kuwa mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameamua kusema hivyo? Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna follow tu na kuanza kupredict na kuanza kuwaza labda kuna some things ambacho kipo kati kwenye mwili wake yeye Tanasha Donna Oketch, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na watu wengi wamekuwa wakiwaza labda maybe itakuwa ni hivyo, lakini ukweli utabaki pale pale na hakuna mtu yote ambaye ataweza kujua kwamba ukweli uko wapi ama haupo wapi. So bwana, jambo hili kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimaanisha ama wakithinki vitu tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa ya Tanasha Donna Oketch kujiita tomboy, lakini pia watu wengi wakathinki kwamba inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch hana hisia za kwenye mapenzi na ndio maana akaamua kujiita hivyo, kwa sababu tomboy bwana nao sometimes hawana hisia za kimapenzi na sometimes wamekuwa wakiwataka wadada wenzao. So kitu kama hicho hapo maybe, but Tanasha Donna Oketch anaonekana she is a One of the beautiful girl, wala hana hata kidalili kimoja cha yeye kujiita tomboy, kwa sababu yule ni mrembo tu bana. Mrembo kama Tanasha Donna Oketch hata anajiita tomboy bana, kila kitu. Lakini mtu ambacho anaweza kufanya anaweza kujijua yeye exactly, kwa sababu mtu ambaye utasema anamjua exactly Tanasha Donna Oketch si mwingine bali ni Tanasha Donna mwenyewe Oketch, ndio ataweza kujijua yeye hapo exactly. Lakini sisi hapa tutakuwa tunababaisha tu na kuthink kwamba hivi ama vile. So bwana, Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, amekuwa akiwa na vitu tofauti tofauti ambavyo mpaka watu wanaweza kuconnect dot kwamba Tanasha Donna Oketch yani angeweza kuingia ulingoni basi na Zari the Boss Lady angeweza kumfanya chochote kile ambacho yeye angeweza kufanya, kwa sababu sasa wewe ukishajiita tomboy, rafiki yangu, nani tena huyo ataweza kukugusa wewe? Kwa sababu siku zote tomboy ni kama vile mtoto wa kiume. So mtoto wa kiume mara nyingi kupambana na mtoto wa kike inakuwaga ngumu sana, na siku zote inakuwa kama it is impossible mission, kwa sababu mtoto wa kiume always anakuwa na nguvu, labda mtoto huyo hapo wa kike awe na dalili ama awe na athiri kama ile ambayo amekuwa akisema yeye Tanasha Donna Oketch kwamba yeye ni tomboy. Kama akiwa na asili hiyo hapo, kweli hapo ataweza kumpiga hata mtoto wa kiume, lakini kama hauna asili hiyo hapo, basi itakuia vigumu sana kwako wewe kuweza kufanya competition ya kupigana na mtoto wa kiume. So bwana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi labda maybe Tanasha Donna Oketch labda ana jinsia mbili kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe ameweza kukisema, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wanaonekana kweli wapo smart, wapo vizuri, lakini tu kutokana na kitu ambacho ameweza kukiongea yeye mwenyewe, watu ndiyo maana wameanza kutia mashaka kutokana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakijui, na ye mwenyewe akaamua kufunguka na kusema kwamba she like a girl, lakini sometimes she like as a tomboy. Na ndo hapo hapo watu wengi wakaamua kupeleka hisia zao huko, kwa sababu kila mmoja angeweza kuthink hivyo, kwa sababu mtu anapokuambia ni tomboy manake lazima uthink about many things, na ndio maana watu wengi wakahisi labda maybe Tanasha Donna Oketch atakuwa na jinsia mbili ama hivi ama vile. So ndo jinsi ambavyo imekuwa na watu ndivyo ambavyo wamekuwa wakipredict kutokana na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na habari ambayo hii hapa nimeweza kukupa? Basi tu nikusihi kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika chochote ambacho kitakuwa cha kistaarabu sana, lakini pia kuweza kuleta mantiki. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.